Asante sana wapenzi watazamaji wa Mbuyi Class, na leo tunaingia kwenye kipindi chetu kipya na karibuni. Leo tunadili na countif, sumif pamoja na sum in terms of voice, in voice I means. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sumif, tutaangalia countif na tutaangalia hiyo sum in terms of voice. Hizi ni command kama command zilizopita, tulitumia minimum, maximum, tulitumia average, tulitumia summation, tulitumia kwenye grade, tulitumia if, tuliangalia VLOOKUP, HLOOKUP. Ila nakumbusha msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza tu kupata video pale zinapotoka. Leo tunaanza moja kwa moja na countif. COUNTIF ni nini? Hii ni moja kati ya command ambayo inatumika sana ku count, kuangalia idadi ya kitu. Mfano hapa na hawa watu ambao walifanya sales na mikoa ambayo ilifanya hiyo sales na gharama namba ambayo hiyo sales ilifanywa. Kwa hiyo huku kuna mfano wa maswali kwamba ni countie gharama ambayo ilizidi 60,000 kwa waliuza sales, waliuza sales ya zaidi ya 60,000 wako wangapi? Kwa sababu swali lilikuwa nasema hivi. Na pili anakuambia count sales ambayo za Hana, sorry, Hana aliuza sales mara ngapi? Hana. Kwa hiyo Hana aliapia mara ngapi kwenye sales yake? Na vile vile watu Mwanza walifanya sales wangapi? Kwa eneo la Mwanza watu wangapi walifanya hizi sales? Kwa hiyo twende moja kwa moja kuangalia jinsi gani tunaweza tukaifanya hii. Kwa hiyo hapa mbele nimekuandikia formula. Hizi ni formula ambazo unaweza ukazitumia kuweza kufanya hiyo kitu, lakini kumbuka unaanza na alama sawa sawa. Kwa hiyo mimi naenda moja kwa moja kwenye ku apply hiyo formula yangu. Naanza na alama sawa sawa. Baada ya hapo naandika count if. Count if hapa. Baada ya count if kuja, nini unachokitaka? Naenda kwenye sales na highlight sales kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo inasomeka kuanzia C2 up to C9. Kwa baada hapa koma, naweka koma yangu, nafungua semi. Kusudio lako nini? Nataka nikauntiwe watu wote walifanya sales ambayo imezidi 60,000. Kwa hiyo nafungua semi kwa sababu hilo ni neno. Nafungua semi yangu, naandika hiyo 60,000. Okay, kubwa kuliko, sorry. Okay, sorry, hapa ni kubwa kuliko, kubwa kuliko 60,000. Then nafunga semi yangu, nafunga bracket yangu, then na press enter. Kwa ananiambia wako watatu. Kwa hivyo hivyo naenda kwenye Ana na Kwa kwenye Ana naanza alama sawa sawa, count if, kama kawaida count if inakuja, count if hapa kuna count nini? Ana anapatikana huku sasa. Kwa ina highlight kuanzia A2 mpaka A9, then comma, nafunga semi vile vile, naandika Ana na Ana, nafunga semi yangu, nafunga bracket, press enter, nasema Ana amefanya sales mara tatu. Mwanza watu walifanya hiyo sales mara ngapi? Sales zifanyika Mwanza mara ngapi? Kwa naanza na alama sawa sawa kama kawaida yangu, then naenda count if. Count if imekuja hii hapa, na double click, then naenda kwenye Mwanza ambayo ni state na highlight. Baada ya ku highlight, comma, nafungua sehemu yangu, naandika Mwanza, Mwanza, nafunga sehemu yangu, nafunga bracket, then press enter. Kwa nasema wako wanne, na kweli ukiangalia series zilizofanyika Mwanza, ziko 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo ni count if. Sasa tunaenda kwenye sum if. Kwa hiyo sum if inachotaka ni nini? Sum if ni tofauti ya count if. Count if alikuwa anataka idadi, lakini sum if anataka value yake sasa. Okay, waliofanya sales ya zaidi ya 60,000 walipata shilingi ngapi? Waliofanya sales zaidi ya 60,000 walipata shilingi ngapi? Kwa sasa nabadilika formula yetu inakuwa sum sasa.
Sum, sio sum ya kawaida, naenda sum if. Sum if una sum nini? Una sum kuanzia C2 mpaka C9, comma. Formula ni vile vile kama ulivyokuwa na count. Then hapa naandika funga semi kubwa kuliko 60,000. Kwa hiyo nikauntie watu wote walifanya biashara ya kuanzia 60,000 kwenda juu, nikifunga bracket, nikipress enter, napata hii hapa. Kwa hiyo anasema ukijumlisha 90,000 ukijumlisha na 75,000 ukijumlisha na 72,000 utapata 237,000. Ingine nakwambia Ana je alifanya sales ya kiasi gani? Gala Ana alifanya sales ya kiasi gani? Kwa hiyo naanza alama sawa sawa, kama kawaida yetu sum if. Sum if imekuja hapa. Kwanza naanza na Ana. Ana anapatikana wapi? Anapatikana hapa. Na highlight Ana kwanza. Ana anapatikana kwenye column A, A2 mpaka A9, then comma, fungua sehemu yangu kama kawaida, naandika anayetakwa ni Ana. Ana, nafunga sehemu yangu Ana, then comma, ndio unamtaka Ana lakini ajumlishwe sales zake na highlight sales zake. Then nafunga bracket na press enter. Nakwambia ukijumlisha value zote za Ana unapata 170,000, kwa sababu Ana ya kwanza alipata 54,000, Ana ya pili alipata 47,000 na Ana ya tatu alipata 72,000. Je, Mwanza ilifanyika sales ya kiasi gani? Mwanza ilifanyika sales ya kiasi gani? Kwa unaanza alama sawa sawa kama kawaida yetu sum if. Sum if imekuja hapa. Then Mwanza ambayo inapatikana kwenye column B, kwa na highlight column yangu hiyo. Kwa baada ya hapo koma, baada ya hapo koma, nafungua simu yangu, naandika Mwanza, Mwanza, nafunga sehemu yangu, then koma, nijumlishiwe sales zake na highlight sales, then nafunga bracket yangu na press enter, kwamba watu walifanya sales za Mwanza walipata 225,000. Kwa hiyo Mwanza ya kwanza ilikuwa 60,000, Mwanza ya pili ilikuwa 90,000, Mwanza ya tatu ilikuwa 75,000 na Mwanza ya nne, okay, Mwanza ziko tatu hapa. Kwa hiyo inaweza kupata. Kwa hiyo ya mwisho tunaenda kuiangalia ni sum invoice. Anakwambia nataka jumla, sorry, ya watu wote umri wao ulizidi miaka 30 nijumlishie amount zao. Kwa hiyo formula yetu kama kawaida, naanza alama sawa sawa sum if, sorry, kabla ya kufanya hii kitu kwanza na name range na highlight amount, naenda kwenye formula bar na name range ni inaitwa amount. Kama mtu ambaye hajui kitu kwa name range arejee kwenye vipindi vyetu vilivyopita, tulifundisha name range vizuri sana na kazi yake, na hapa ni moja kati ya kazi ya name range inaenda kufanya. Okay, kwa naanza na alama sawa sawa ili kurahisisha kazi, nimeona nimeweka name range sum if, sum if imekuja hii hapa. Then nataka age, so age imekuja hii hapa. Koma, na click hapa kwenye value yangu, koma, amount imekuja hii hapa ambayo ni name range na press enter. Inakwambia waliozidi umri wao chini ya miaka 30 ukizidisha amount zao unapata hii hapa. Je, waliozidi? Naanza alama sawa sawa hivyo hivyo na sum if imekuja hii hapa. Sum if naanza na age kama kawaida yetu, age imekuja, koma, kumbuka koma, na click hapa, then koma na andika amount. Umeona faida ya name range, na press enter. Kwa hiyo hawa ndio waliozidi hiyo age. Kwa hiyo kumbuka, kama ukumbuki kufanya name range, rejea kwenye vipindi vyetu vilivyopita, nilielezea vizuri sana name range mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo leo tulielezana count if, sum if na kuweza ku count in term ya invoice. Kwa hiyo wiki inayokuja Au kipindi kinachokuja mapema tu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata hivyo vipindi vyetu. Karibu sana, chao.